Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tumerudi tena kuzungumzia visa vyetu kwa ufupi vilivyomo kwenye Qur'ani. Tunazungumzia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Tuliishia kwamba mama yake Nabii Musa kazaa mtoto na akamtia kwenye kisanduku akakiweka kwenye mto Nile, kikawa kinaenda na maji. Na kilipofika eneo la mitaa ya Firauni, kiliokotwa na familia ya Firauni kile kisanduku chenye mtoto. Inasemekana kilipookotwa wakamfahamu huyu mtoto ni wa Kiyahudi, mwana wa Israeli huyu. Kwa hiyo mzee alipokuja akasema huyu auawe, usikae na mtoto kama huyu. Lakini Qur'ani inasema kama tulivyoondokea huko juu, Allah yeye mwenyewe mambo yake huwa lazima ashinde. Waqalat imra'atu Firauna, akasema mke wa Firauni. Zikaokotwa na familia ya Firauni. Kwa hiyo Firauni mwenyewe yupo, mke wake yupo, na wanandugu wengine wapo. Waqalat imra'atu Firaun, akasema mke wa Firaun, qurratu aini li walak. Mzee katoa oda auawe. Mkewe kajitupa kwa mume wake kwa maneno laini ya mapenzi, akamwambia mume wake Firauni, qurratu aini li walak, huyu ni kituliza jicho kwangu mimi na wewe, mtoto huyu atatuliwaza. La taktuluhu, naomba usimuue. Na sababu zake akasema, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda tukanufaika naye mtoto huyu, atatunufaisha au tutamfanya mwanetu. Kwa hiyo mke ana nafasi yake mke ana nafasi yake kwa mumewe, kama wanavyosema Waingereza, no man is hero to his wife. Twende kwenye break, alafu tutakuja kuendelea na kisa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqalat imraatu Firauni, alisema mke wa Firauni kumwambia mumewe, qurratu aini li walaki, mtoto huyo atakuwa kituliza jicho kwangu mimi na wewe. La taktuluhu asa an yanfa'ana, usimuue, huenda akatunufaisha, au natakhidhahu walada, au tutamfanya awe mwanetu. Wahum la yashurun, lakini hawajui kinachoendelea. Rai ya bibi kasema mtoto huyu tutamlea wenyewe, inaonyesha kazaliwa leo mchanga, mtoto utamlea mwenyewe, alafu atakuwaje adui kwako? Na nyumba ya Firauni haikuwa na mtoto mpaka muda huo, Firauni hakuwa na mtoto. Kwa hiyo bibi akashauri, huyu ndo atakuwa mtoto wetu, tutamlea wenyewe, hawezi kuwa na madhara yoyote wakati tumemlea. Hapa ndo atakulia, ajue ndo kwao. Wahum la yashurun, lakini hawajui kinachoendelea. Upande wa pili sasa, kwa mama yake Musa, anajaka moyo la kwamba mwanawe hajui ataishia hatima gani, ataingia kwenye mikono gani. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mama yake Musa ukawa sasa uko huru, uko mtupu. Kila jambo litakalotupwa humo moyoni linaweza likaingia. Kitu kiambiwa farigha, nafasi imo ya kutosha, maana likiingizwa lolote linaweza likaingia. Yani mama anawaza hili na lile na lile na lile, ana wasiwasi juu ya mwanawe, uchungu umemshika, hajui mwanawe ataishiaje. Ingawaje kapewa wahi kwamba tutakurejeshea mwenyewe, wala usihuzunike wala usiogope. In kadat latubdi bihi, kwa ile hali aliyokuwa nayo mama yake Musa, alikaribia aropoke azungumze habari ya mwanawe. Mwanangu nimemtia mtoni, sijui. Sasa ingevuja hiyo taarifa, watu wangejua kumbe huyu ni mtoto wa fulani, na isingekuwa na hatima njema. Lakini Allah anasema in kadat latubdi bihi, alikaribia huyu mama avujishe hiyo siri kwa sababu ya uchungu wa mwanawe, alitaka aseme ovyo. Laula arrabatna ala qalbiha, Kama sikuutia rivet moyo wake, kumfunga moyo wake ajizuie asiseme, litakuna minal mu'minin, tulitaka tumfanyie kitu ili awe ni miongoni mwa waumini. Kitu alichotaka kufanyiwa ni kwamba kaambiwa atarejeshewa mwanawe, kwa hiyo atarejeshewa mwanawe awe yuko salama na atamlea mwenyewe. Waqalat li ukhtihi, na kabla ya hapo pale alipomtia mtoto kwenye maji, kisanduku akakitia kwenye maji ya mto, alimwambia dada yake Musa. Yani huyu mama alikuwa na binti yake mkubwa mkubwa kidogo, ana akili. Kaambia hichi kisanduku kiweke kwenye mto, lakini wewe pita huku juu kwenye ardhi, kiangalie kwa chati kwa mbali, usijulikane kama unakifuatilia. Qalat li ukhtihi, mama Musa alimwambia dada yake Musa, kusihi, kifuatilie hichi kisanduku kinaenda wapi. Fabasurat bihi an junubin, yule dada akawa anakiangalia kwa mbali, kisanduku kimo mtoni, yeye anapita juu kwenye ardhi huku kando ya mto, anakiangalia kwa mbali kama na yeye anastaajabu kuona kitu kinaelea kwenye maji. Wahum la yashurun, lakini watu hawakujua kinachoendelea pia. Na hapa dada anafuatilia, anajua huyu mdogo wake kazaliwa na mama yake, lakini na Allah naye amemwandaa aweze kuificha hii siri asifichue. Kwa hiyo akawa anafuatilia kisanduku kile, na yeye kama ni mwenye kushangaa shangaa, inakuwaje kisanduku kinapita katika maji kama vile, na kama kina muonekano mna kitu ndani yake. Kule kwa Firauni kilikookotwa kile kitoto, na baada ya rai ya mke wa Firauni kwamba tumlee wenyewe awe mwanetu, yule mtoto watu wakawa wanahangaika kumtafutia mnyonyeshaji. Allah anasema waharamna alaihi almaradhi'a, tulimuharamishia wanyonyeshaji. Mwanamke anayenyonyesha anaitwa murdia. Murdia ana maziwa, ana mtoto ananyonyesha. Sasa maradhia ni jamu yake. Kwa hiyo Firauni alikuwa na pupa ya kumlea yule mtoto baada ya kusikiliza rai ya mkewe. Kwa hiyo lazima amtafutie mwanamke wa kumnyonyesha. Mtoto mchanga analia, hajala. Kwa hiyo wakaletwa wanyonyeshaji wengi pale waliojifungua wamnyonyeshe yule mtoto, lakini Allah anasema tulimharamishia wanyonyeshaji wote maziwa yao. Kila ziwa analopewa Musa halitaki, analia. Waharamna alaihi almaradhi'a min qablu, tulimzuia Musa asikubali maziwa ya mwanamke yeyote. Faqalat, yule dada sasa alokuwa anakifuatilia kile kisanduku kaja kwenye eneo la tukio, kakuta watu wamezongea pale, na anaona hali ya mtoto analia, maziwa anayakataa. Kwa yule dada yake akatoa rai. Faqalat, akasema dada yake Musa, hal adullukum ala ahli baitin, sikujulisheni watu kwenye nyumba fulani, yakfulunahu lakum, watakaye kuleleeni mtoto wenu, wahum lahu nasihun, tena hao ni walezi wazuri sana. Kuna watu hiyo nyumbani kwao watoto mara nyingi wanakuwa wanapenda, wanatulia, wanalelewa vizuri, watakuleleeni vizuri mwanenu. Ikasikilizwa rai ya yule dada na watu wakaambia, haya ni nyumba gani? Akawapeleka kwa mama yake mzazi, na mama mzazi akaitwa kwa Firauni, akaja akamkuta mwanawe kweli, watu wanamshangaa. Na kama nilivyotangulia kusema, mama yake Nabii Musa haonyeshi ishara zozote za kwamba kajifungua mtoto, yuko vizuri tu, afya yake njema, hana dalili za kwamba alikuwa na ujauzito, maziwa yameanguka yanavuja na hivi, hakuwa na dalili za kuonyesha kajifungua mtoto. Faradadnahu ila ummihi, kwa kupitia hikma hii Musa tukamrejesha kwa mama yake. Maana kaja pale kwa Firauni akaambiwa amnyonyeshe mtoto, kamchukua mtoto kamweka begani tu, mtoto kanyamaza kilio. Alipompa ziwa mtoto kanyonya. Watu wakapenda wakasema, kweli huyu mama anajua kulea, mpole, hata watoto wanamkubali. Kwa hiyo akanyonyeshwa na Firauni akaambia mama, itabidi ni kuajiri hapa hapa utulelee mtoto wetu. Mama akasema, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ni mke wa mtu na huduma za nyumbani, nikikaa hapa sasa mume wangu je?
Labda nimchukue mtoto nikashinde naye nyumbani, mumletee mahitaji yake ya msingi, nyinyi nitakuleteeni jioni usiku wakati wa kupumzika. Mimi nitabaki nyumbani, nitakuja kuku, nitakuwa naye mchana, jioni anakuja zake kwao. Kwa njia hii Allah ndo anasema faradadnahu ila ummihi, Musa tukamrejesha kwa mama yake, kaitakarra ainuha wala tahzana, ili utulie moyo wake, jicho lake liburudike, asiwe na huzuni. Walitaalama anna wa'dallahi haqqun, tumemfanyia hivi apate kujua kwamba Allah anachoahidi inakuwa kweli. Kile alichoashiriwa mwanzo kimefanyika vile vile. Tutakurejeshea, karejeshewa kweli mwanawe. Usiwe na hofu wala huzuni, kweli kamkuta mtoto wake yuko salama kiafya, hana matatizo yote wala hajadhurika mahala. Kwa hiyo hakuna lililompa huzuni wala woga, na mwanawe kampata akawa anakaa naye. Walitaalama anna wa'dallahi haqqun, tumemfanyia hivi huyu mama apate kujua kwamba Allah analoahidi linakuwa ni kweli. Walakina aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui kwamba Allah akiahidi jambo lake linakuwa ni kweli. Hivi ndivyo ilivyokuwa na Musa alilelewa kwa Firauni. Mama anamchukua mchana, jioni anamrejesha. Lakini likaja likaibuka jengine kwamba jioni mtoto pia huwa anataka usiku kunyonya, mama yuko mbali. Na huu usiku mama ndo kabisa hawezi kuondoka kwa mume wake. Ikawa sasa muda mwingi anakuweko mtoto kwa yule mama mpaka atakapoondoka kwenye hali ya kunyonya tena ndo atakuja kwa Firauni. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Musa alirejeshwa kwa mama yake, lakini gharama za matunzo ya mtoto zilikuwa zinatoka kwa Firauni mwenyewe. Mwenyewe akiamini yule ni mtoto wake, yeye na mkewe. Na huyu mama waliona wamemwajiri kazi tu, kumbe ndo mama yake Musa mwenyewe halisi. Walamma balagha ashuddahu, kakuwa Musa mpaka alipofikia baleghe yake, wastawa, akawa ni mtu mwenye makamo ya kuwa na akili na maamuzi, baligh, mwenye akili. Atainahu hukman wa ilma, tulimpa Musa hukman wa ilma. Hukma inaambiwa ni ile skill za uongozi. Alikuwa na kipaji cha kuwa na mambo ya uongozi, na kama unavyoona kalelewa nyumba ya uongozi, kwa hiyo lazima atakuwa na skill za uongozi. Na viongozi huwa wanawalea watoto wao wakawafundisha ujasiri na mambo mengine muhimu. Kwa hiyo alilelewa vizuri Musa alayhi salam. Tunaenda break, tutakuja kufanya kwa muhtasari majumuisho ya tuliposoma leo inshallah. Na tunajifunza mambo mengi katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya kimazingira kwenye maisha. Vitu kama hivi kwenye maisha huwa vinajitokezea sana mitaani kwetu, kwenye maisha ya kawaida baina ya watu, kwamba mtoto kapotea na akaingia kwenye mikono ya mtu, mama sio wake, kalelewa. Halafu ikatokezea mama akapatikanwa, mtoto akatambulika mama yake. Mtoto ana vigezo vya kumfahamu huyu ni mtoto wa fulani. Lakini tunachojifunza hapa ni hikma ya Allah kusema nitawaonyesha Firauni na Hamana na majeshi yao kile wanachokitahadhari. Kitendo kilichofanyika hapa cha kutoka mtu akasema nikujulisheni mtu atakayewanyonyeshea mwanenu ambaye atamlea vizuri. Kwa watu wa sasa tulivyo, kingelikuwa kishakuwa na ishara nyingine, lakini huyu hukuwa na kutuelekeza siku ndo kwa mama yake mwenyewe. Kwa watu wa kawaida wangejua mtoto kwa nini maziwa mengine kayakataa, maziwa ya mama huyu kayakubali, wangekuwa na doubt naye. Lakini kwa sababu ni jambo Allah kasema kalipanga, na analolipanga Allah halipanguliwi, watu wote hawakuona hizo ishara na wakaridhia mtoto wao alelewe na mnyonyeshaji yule, hali ya kuwa ndo mama yake mzazi. Kwa hiyo binadamu hutaka lake, lakini analolitaka Allah ndilo linalokuwa. Kwa leo inshallah tunafikia hapa, taendelea katika kipindi kijacho.